Leaders, Prime Minister Raila Amolo Odinga and our president, they didn't come together for a joke. Hata ukienda msituni utaona mafahali ya buffalo zikitembea pamoja. Sometimes they don't like each other, but it's important that we be together. Mheshimiwa Raila, you have our full support. And we will engage in a constructive and positive manner because we have no spare country. And when this country goes astray the way it did in 2007, we saw the consequences. So our young politicians, tuliza boli. Tuliza boli. Ukiona wazee wanafanya maneno, sometimes they see things better with a rich experience. And that is what the country should be. Nikimalizia pia naleta rambirambi. Najua rais amezungumza na Mheshimiwa Raila, zungumza na John Mbadi, pia amenipa message yake kidogo nisomee familia na Mama Maggie, Mama Ann na watoto wenu. Baada ya leo sisi zote tutaondoka. And the pain and the loneliness of losing your loved one will be most felt by yourselves. Like everybody has encouraged you, be united. As Parliament, I did talk to you. We have our responsibilities to our departed MP, which responsibilities will discharge fully and quickly to enable the family live on in the manner that your loved one was looking after you. Kwa hivyo tukimaliza haya maneno, Kaluma mwenye nilichagua kama mwenyekiti wa haya matanga na waheshimiwa wote ambao wamehusika, Mili na wengine, watawasaidia kutufikia ili tutatue mambo yenu. Na nataka kuambia Mheshimiwa Were alikuwa ni mtu amejipanga kitaratibu, alikuwa ni mtu amepangia familia yake, na alikuwa ni mtu ana maono ya kujua ya kwamba familia yake lazima iishi vizuri. Tuko hapa na ma commissioners wa Parliamentary Service Commission. I just want to acknowledge you since you already spoke. Thank you for coming to join the family. Message of condolence from His Excellency the President. We have lost a bold leader who was committed to the greater good of the people of Kasipul.